Yawezekana si mara zote unaenda kununua mahitaji yako katika supermarket, lakini nafahamu kuna mara kadhaa unaweza kwenda kununua vitu, kupeleka watoto wakapige picha, na pengine unaweza kutembea tu, lakini unajikuta umenunua vitu usivyovitaka. Supermarket zinaonekana kama biashara tu za kawaida, lakini niamini mimi, kila unachokiona kimewekwa na wataalamu waliobobea na kufanya utafiti kuhusu saikolojia yako. Hivyo nyuma unachokiona kuna mchezo unaochezewa, ndio maana unajikuta umenunua vitu hata hukutarajia. Katika video hii nimekuletea mbinu za siri ambazo si makosa kisheria zinazotumiwa katika masupermarket yote ulimwenguni ili ukiingia usitoke mikono mitupu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha mtumie video hii rafiki yako, kwa sababu nina uhakika wataalamu wakishaiona wanaweza kuiondoa YouTube. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Hivi ulishawaingia katika supermarket ukataka kununua vitu vya muhimu kama vile mkate, maziwa au bidhaa ambayo ni muhimu sana? Asilimia kubwa utaikuta iko ndani kabisa kwenye kona. Huwezi ukaiona imewekwa karibu tu baada ya wewe kuingia. Kwa nini? Kwa sababu wanajua watu wengi wanaenda kununua bidhaa muhimu. Hivyo wakikuwekea mlangoni, basi utanunua bidhaa yako muhimu na kuondoka, na hutaona bidhaa nyingine ambazo huzihitaji. Hivyo wanaziweka bidhaa hizo ndani sana, ili unapozifuata basi unapita katika korido zilizojaa bidhaa usizozihitaji. Bidhaa hizi zinakuvutia, unajikuta kabla hujachukua mkate au maziwa ushabeba bidhaa kadhaa ambazo hukupanga kuzinunua. Korido zenyewe za supermarket zinapangwa kitaalamu. Mara nyingi wanaziweka kuwa nyembamba sana ili utembee taratibu ukiogopa kugonga au kuangusha vitu au kuepuka kumpiga kikumbo mtu mwingine anayepita. Hiyo inakupa wewe muda wa kuangalia bidhaa ambazo hata hukuzihitaji, na kwa kuwa bidhaa hizo zimepambwa ili kukuvutia, unajikuta unahisi uhitaji, na hata wakati mwingine unaanza kufikiria ni namna gani bidhaa hiyo itakavyokusaidia. Ni kama unaingia katika handaki hivi. Mlangoni kupo wazi na kuna nafasi kubwa ili kukupa hisia kwamba unakaribishwa, lakini kadiri unavyoingia ndani kwenye zile korido zinazidi kubanwa, na kadiri unavyotembea taratibu unaanza kujikuta unatafakari bidhaa ambazo hata hukuzitaka. Na ukishaanza kuzitafakari, mara nyingi utajikuta unanunua. Nimekueleza kuwa hata bidhaa zimepangwa kimkakati. Hivi ulishajiuliza kwa nini bidhaa tamtam kama vile pipi, jojo, biskuti au chocolate mara nyingi zinawekwa karibu na kaunta ya kulipia bidhaa? Je, ni mara ngapi ulijikuta ukichukua bubblegum au ukichukua pipi au ukichukua chocolate wakati bidhaa zako nyingine za muhimu zinahesabiwa? Bila shaka ushaanza kunipata. Bidhaa hizi huwekwa hapo kimkakati na si kwamba wamekosa eneo jingine la kuziweka. Wanapoziweka hapo, wanatambua kuwa watu wengi wanakuwa wameshachoka kuzunguka kwenye korido za supermarket na sasa wapo karibu kusubiri zihesabiwe. Na mtu anaposimama ili bidhaa zake zihesabiwe, mara nyingi anakuwa bored, na pengine kutokana na kuzunguka zunguka kwenye makorido akichagua chagua vitu, tayari mwili wake una uchovu fulani, na watu wakichoka mara nyingi wanahitaji kula vitu vya sukari sukari ili mwili upate nguvu, na ndio maana wameviweka hapo. Maana yake bidhaa zako zinapokuwa zinahesabiwa na uko idle na unakuwa bored fulani, utahitaji kitu cha kukuburudisha, hivyo utaamua kununua pipi au kununua chocolate. Tayari wao wameingiza fedha. Mchezo mwingine unaochezewa ni kwenye bei zilizoandikwa. Hebu fikiria, unakuta bidhaa zinazofanana, yani za aina moja, zimewekwa pamoja kwenye shelf. Moja inauzwa 5,000, nyingine inauzwa 7,000 na nyingine inauzwa 12,000. Bila shaka unaweza kununua 7,000 au kanunua 12,000, kwani hautopenda kununua 5,000 ukidhani na ubora mdogo. Na mara nyingine unaweza usinunue 12,000 ukidhani ni ya gharama kubwa, na ukadhani ni heri upate kitu cha kati ambacho ubora wake si mbaya sana, lakini pia bei yake ni nzuri, hivyo utanunua kitu cha katikati. Sasa kama ulikuwa hujui, huu ni mchezo tu umetegewa. Wakati mwingine unaweza kuta hata bidhaa zote tatu zina ubora sawa, ila wametaka tu ununue hiyo ya kati au ile 12,000, kwa sababu wakiziweka hivyo, akili yako itaanza kujipambanua na kuangalia ni namna gani utapata kitu unachokipenda kwa bei nzuri, lakini kisiwe kibovu sana. Mbinu nyingine inaitwa Prince Charming, yaani badala ya kitu kuuzwa 10,000, wao wanakuandikia 9,999 au 9,990.
Sasa akili ya binadamu inapenda unafuu, na bila ya kujua unajikuta unanunua kitu ukidhani unapunguza gharama, unatoa shilingi 10,000 kamili na si 9,990. Moja ya njia inayofanya kazi wakati wote ni matumizi ya ubunifu unaoongea na akili yako moja kwa moja. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini matangazo mengi ya saa, iwe za mkononi au ukutani, yanaonyesha saa hizo mishale ikiwa kwenye 10:10, yaani kama saa 4 dakika 10 hivi? Kwa nini wasiweke muda mwingine wowote katika saa? Huu ni ujanja wa kisaikolojia ambao unakufanya wewe ununue saa hata kama huna mpango, na hata kama ulikuwa huna uhakika kama unataka kuinunua. Ukishaishika na kuitazama, unajikuta unapata hamasa ya kununua zaidi. Sasa saa inapowekwa katika muda huo, mishale yake inatengeneza shepu kama mtu anayetabasamu hivi, na kama ujuavyo, tabasamu ni alama ya furaha ulimwenguni kote. Hii inafanya uipende bidhaa bila kujua. Endapo ungekuwa unaweka mshale unaoonyesha saa 2 dakika 20, saa ingeonekana kama mtu aliyenuna, jambo ambalo lisingevutia wanunuzi. Katika haya masupermarket pia wanatumia sana harufu na muziki kukufanya ununue. Ushawahi kuingia katika supermarket na ukasikia ina harufu fulani na kufanya utamani kula kula, au harufu fulani ya mikate inayookwa? Unadhani wameshindwa kuweka harufu nyingine? Hapana, harufu hizi zinakufanya uwe na njaa au hamu ya kula na hatimaye ununue bidhaa au uchukue bidhaa unazoweza kula papo hapo. Katika baadhi ya supermarket, harufu hii hutokea katika mifumo ya hewa na huwekwa makusudi kabisa. Haina maana wanaoka mikate hapo hapo, bali wameiweka ili iamshe njaa au matamanio ya kununua vitu vya aina hiyo. Wakati mwingine wanaweza kuweka muziki wa aina fulani ili kuathiri tabia za wanunuzi. Wakiweka muziki laini, wanunuzi hujikuta wakitumia muda mrefu kutembea na kuangalia bidhaa. Hii huwafanya wanunue hata bidhaa wasizozihitaji, kwani wanakuwa na muda mwingi wa kutafakari. Mwishowe wanapata idea ya kununua bidhaa fulani kwa sababu wamepata wazo namna watakavyoenda kuitumia. Wakati mwingine wakiona watu ni wengi, basi huweka mziki uliochangamka ambao huwafanya watu kufanya vitu haraka haraka na kuondoka. Mbinu hii hutumiwa hata kwenye migahawa mikubwa ya chakula duniani, ambayo watu huweza kutumia muda mrefu kwenye meza moja ambayo inatakiwa itumike na watu wengine. Wakiona watu wanakaa sana kwenye meza na siku hiyo ina wateja wengi, basi wanaweka mziki uliochangamka. Hii huwafanya watu kula haraka haraka na kuondoka, jambo linalompa mhudumu kuwapa meza hiyo watu wengine. Mwanga pia unatumika sana katika haya maeneo. Ukiangalia katika masupermarket, utakuta rangi nyingi ni za kung'aa na mwanga wa kutosha. Hii hutumika kumpa mteja uhakika kwamba bidhaa zilizopo ni salama, lakini pia huzipa bidhaa muonekano mzuri wa kuvutia ili kumpa mteja hamasa ya kuzichukua zaidi. Kwa leo tuishie hapa, nisije nikasema mambo mengi video yangu ikafutwa. Niandikie kwenye sehemu ya comment ni jambo gani ambalo unaweza ukalitumia katika biashara yako. Mimi naitwa Justin Shedi, na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.